Mwanzo mlango wa 15. Umepata?
Ndio.
Soma hapo moja.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto.
Hapo ngoja kidogo. Bwana sio sana.
Amen.
Nataka uelewe, ukisoma hapo mwisho kabisa, hapo mwanzo kabisa seji Abrahamu bangilo. Na halafu sasa amekuja kufika hapo, ameletewa maono makubwa sana. Haleluya.
Amen.
Na tena amezungumziwa na Mungu kabisa. Lakini kasikira seshwadeda ni mtu wa kulalamika na wa kunung'unika.
Kunung'unika.
Haleluya.
Amen.
Hebu anza hapo hapo kifungu cha kwanza. Mungu amesema nini na amesikia nini, na sasa hapa nyuma anaanza kulalamika.
Amen. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. 1. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa cha kwanza Mungu atazungumza na wewe. Halo?
Amen.
Na atakuhakikishia kwamba atakulinda na atakuchunga. Ama hapo ameambiwaje?
Usiogope.
Usiogope, kusekea ubua, mimi ni ngao yako.
Usiogope.
Nasikia mama Dibora. Yeye anasema kusekea ubua Abraham tamwane huko nisi.
Usiogope.
Sasa wewe unaondoa jina la Abraham unaweka yako. Yeye anakuhakikishia usiogope. Yeye ni ngao yako. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa wewe kwa sababu ya kiasili chako na mambo yako unaanza kulalamika na kunung'unika. Bwana
Utanipa nini?
kwa neka ki okwa neka mlunguki. Halo?
Amen.
Yeye anakuambia nini? Anakuambia mimi ni Mungu wako, kusekeo bua na sena ngao, hakuna chochote kitakachotupwa na adui kikufikie.
Amen.
Ama lakini unasikia mwanadamu anasema nini?
Ndio. Utanipa nini?
Kwa bene kaki hatengera kwa bene ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulivalaile ramia piuli shaina tabia no valore. Watu wanazungumzia na Mungu alafu wao wanapingana na Mungu. Kwa nini kaki? Mungu anasema nini? Nitakubariki. Kwa nini kaki? Unanipata sasa?
Ndio.
Hata nikikubariki nitakulinda na nitakuchunga na nitachunga hata hizo mali zako. Kwa nini kaki? Na wakati unajua Abraham anazungumziwa na Mungu, alikuwa na mali nyingi sana. Si ndio?
Ndio.
Hata na wafanyikazi. Lakini hapa analalamika na kunung'unika, yeye anasema kwa nini kaki? Na ukisoma Biblia inasema nini? Inasema aliambiwa kwamba watoto wengi watatoka kwako kwa kiuno chako.
Ndio.
Lakini ujinga wake huo mwenyewe baba alitoka na mtoto wa ndugu yake. Na hakuambiwa atoke na mtoto wa ndugu yake.
Ndugu yake.
Na ndio mara kwa mara yeye alichelewa kwa baraka zake. Haleluya.
Amen.
Na mara kwa mara ukisoma Biblia inasema mwisho wake alisikiza mambo ya bibi. Tangu nachelewa kufa le tima na kuneka mbonyi kazi wa kupongeza kupata kamndungia otesia. Halo.
Amen.
Sasa yeye mwenyewe alikosana na programu ya Mungu. Watu walikosana na programu ya Mungu na wakaingia kwa kunung'unika.
Amen.
Ukiona mtu ananung'unika, jua kwamba huyo hayuko katika programu ya Mungu. Puni valai antamia antavel oi Mike, lazima ukufuatana na programu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Unaona watu wananung'unika, wananung'unikia nini? Hivi sasa watu wananung'unika. Hey, sijui rais wao. Oh, sijui ni baba. Oh, dasawe. Oh, dasawe. Hebu simama kwa Mungu. Sasa ukinung'unika, utanung'unikia nini? Na wewe ndio mwenye umenung'unika. Na unapoendelea kunung'unika, Mungu naye atakaa akisikiza. Undu abenung'unika, wale manywabe chelewa. Haleluya.
Amen.
Unaponung'unika na unapolalamika unachelewa, na tena unachelewesha baraka zako. Unasikia maombi ya watu wengi. Hai Bwana tenda, tenda Bwana. Ukikosa kutenda, utaaibisha jina lako. Hai. Na nani mwenye makosa? Bwana sasa.
Amen.
Kwa kusoma Biblia inasema kwamba Abrahamu aliambiwa atoke peke yake. Na kabe kalonya mwana mru. Na ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu alitembea na Abrahamu kila wakati anapanda weka madhabahu. Mungu anakuja anaangalia hii madhabahu, ai. Siwezi kutumia kwa madhabahu kama akanika bado mruna huko wangasha. Mwana mruna. Sasa patanesko ku.
Sikukuu.
Na hapa wameenda na Mungu ameenda, wameenda hapa tena ametokewa kwa jozi kubwa. Yeye anaambiwa wewe nitakulinda. Ha?
Ndiyo.
Lakini wewe kakotea watu. Tan kunekaki. Eh? Tena be lomba ule kunlika kunekaki. Ana sasa.
Amen.
Ena be shoko una be fumatira mpaka kindonyi bumulungu kunekaki. Ni wewe usimame katika channel ya Mungu. Kuona sasa Mungu bonya kazi. Haleluya. Wacheni mambo ya kusikiza mambo ya watu. Wale watu wameishiwa. Wale unaposikia watu wanalalamika ni bani bisiri. Yaani watu wameishiwa wamefika mwisho. Wewe kwana na hivyo. Ha? Bwana sio sana.
Amen.
Ona mimi naeleza watu. Ona mtu anatoka hapa amekosana na babake, amekosana na mamake, amekosana na bibi yake, amekosana na majirani, amekosana na watoto wake, amepata passport anaenda ng'ambo atakutafuta hiyo kazi utapata. Hata hiyo ogosha bagosi ndiye kupata. Umewacha mzee nyumbani. Hata yani hakuna chochote utapata. Wewe mwenyewe umejifungia mlango. Biblia inasema umebarikiwa mahali umetoka na mahali unaenda. Unanielewa?
Ndio.
Bwana sasa.
Amen.
Na ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa kama watu walinisikia vizuri. Kwambia unajua sasa village nyingi zimepata laana kwa sababu ya watumishi wa Mungu hawakupatiwa heshima.
Heshima.
Na hiyo area hiyo inakuwa imelaniwa, ikalaniwa na ikalaniwa, na hakuna siku hapo Mungu atashuka. Maana watu walikataa mafu ya kubarikiwa. Unanipata sasa? Mimi hapa ndo wanaisahau. Pande pande hivi. Kuna mtumishi mkubwa alikuwa anatulizika juzi juzi wakati ule. Tena ni doctor. Eh? Na pale pale kwa hiyo bomba kulitoka wachungaji ngapi? Ni watatu ama ni wanne? Eh? Watatu. Unanipata? Na sasa hakuna siku hawa watu wamekuja wakafanya mkutano pale ili wanene jambo, yale mafuta aliyokuwa nayo na ile pale alizaliwa, ile mafuta ibaki hata kama kutaenda miaka mingapi, ili wale watu wa pale waweze kubariki.
Barikiwa.
Na damu shamala kumada bona kama mgosoka chizi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukitaka kujua yule alizaliwa pale, yule alizikwa huko, unanipata? Sasa katika ile jiji sasa, maana Biblia inasema kwamba unatoka kubarikiwa na mahali unaenda unabarikiwa. Angalia sasa pale ametoka na mahali aliye.
Alienda.
Sasa wale walipokea nini? Baraka. Sasa nyuma, sasa mahali alitoka amewacha moto. Unanipata? Na ndiposa unakutaka mahali kwingi, mahali unakuta akuona machizi madu, unaona watu wamechanganyikiwa, ni mahali huduma ilianzia. Unanipata? Kulikuwa mahali kwingine ingawa watu wamezoea ati amerogwa sijui nini, oh ndiye ni msabi, oh sijui mayode kamsabi, hakuna. Mimi nafuataga historia vizuri sana. Kwa bona sijui kama mtu yuko ama bado. Ushamgoso alikuwa kijana mpaka mezeka, ndio ukunde ngubo pale Mbembe. Unakumbuka? Hey.
Wacha mpaka mwaka leo tuishi.
Hey. Sasa wale watu sasa wale watu si ati ni ugonjwa, pale hakuna ugonjwa. Unanipata? Pale hakuna ugonjwa. Ni mahali huduma ya Mungu ya nguvu ya Mungu ilianzia, na wao wakapuuza, na wao wakataka kutesa watumishi wa Mungu. Sasa hakuna mtumishi wa Mungu anaweza akamwombea. Kwa tesa angu lacha chile injili basi la kubunja nyama ndo isake. Na kadu nyama msituni. Hataki nguo. Na hata kuna maombi yaliombwa. Tumishi akiwa katika upako alisema akubunja nezera maisha. Kale ka nguvu. Kama ndaboru donga donga. Na amezeka kutoka tukwa dodo watoto mpaka sasa kama hosi. Fume mpaka dembo kaburu. Unanipata? Sasa nataka nikupatie na nafasi ya kuwaza mawazo. Angalia mahali ambapo neno la Mungu walianzia. Angalia ile area kama inaendelea ama haitaendelea, kwa sababu wale watu walikataa Mungu. Na kama utakaa katika kijiji cha watu waliokataa Mungu, na wewe umepata bahati, umekuja ukapata neno la Mungu katika maisha yako na ukaelewa Mungu, fuata huyo Mungu upate baraka za Mungu. Za Mungu. Unanipata? Hakuna mwanadamu aliye mwema. Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wa Mungu. Sasa ni wewe mwenyewe ung'ang'ane. Hebu endelea hapo mbele.
2. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na hata atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Elieza Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa alitembelewa na Mungu jioni jioni. Sasa wanaanza kushindana, wamesema Bwana mara kuseshi konde pataneni koko. Kama Bwana alizungumza atakubariki, lazima atakubariki.
Amen.
Haleluya. Bwana amenena atakuinua, lazima atakuinua. Sasa ni wewe uache mambo ya kulalamika.
Amen.
Haleluya. Ametembelewa na Mungu, anaelezwa mambo yote yatakayofanyika katika maisha yake, lakini umundu akajizigana. Utaanza kujiangalia, ho sijasoma, ho sijui nitabarikiwa vipi.
Hii ukoo wetu hawajawahi kubarikiwa. Ai, ai, nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukoo wetu hawajanunua hata baiskeli. Lole lole mzumba wakisha. Ai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anamweleza nini? Anamweleza mimi ni huyo huyo anayebariki.
Amen.
Haleluya. Huyo huyo unayesema hati hujapata watoto, huyo huyo ndio anayepeana watoto. Haleluya. Watu wanalalamika kwa sababu bado hawajalipokea lile neno la Mungu na nguvu ya Mungu. Watu wanalalamika kwa sababu hawajamtambua huyo ni Mungu aina gani. Mwisho akatolewa nje. Kulikuwa ni jioni jioni, kama jioni kama saa 1 saa 2, nyota zimetoka. Au akitoka, maana mgoso amereku kugosia weni baadaye tabele kwa benzera bada. Hebu zikana nokwi. Haleluya.
Amen.
Hebu chukua mawazo yako sasa. Umetembelewa jioni jioni, kama siku hii tuifanye uifanye jioni. Mungu amekutoa nje na anakuambia angalia mbinguni, wacha kulalamika, waangalie mbinguni, wacha kunung'unika. Mambo yanapoharibika unaangalia duniani, angalia mbinguni. Haleluya. Puri malanda shine river, angalia mbinguni sasa, wacha kusikiza mambo ya watu. Aliambiwaje? Alipoangalia mbinguni aliambiwaje?
Azihesabu nyota.
Hesabu. Haleluya.
Amen.
Kwa mao. Sekezigana shatira, zigana mlunguni.
Amen.
Eh?
Amen.
Kusekezigana vyosi vile mwana kuendelea. Angalia mbinguni. Kusekezigana leke mansolo bichuyasha area, angalia mbinguni. Hapo mbinguni uko na baraka zako. Hapa huyu amekuwa ni mzee na anaambiwa angalie mbinguni, na anaambiwa kuna baraka zako, anaambiwa kuna watoto utakaye wazaa ukiwa hivi hivi mzee. Yeye akaanza kusema mechata nyodotamkopolewia sasa bata taloli mabamala. Halo.
Amen.
Wapendwa, nguvu ya Mungu inabadilisha mambo yaliyokuwa imeisha. Sio kama mnanielewa hapo. Eh? Maana alizungumza Mungu soma ndo adedema wako mengi sana. Mungu soma bado mimi. Mungu soma kama kamrungu kindu. Mkano mun bana itan malaguni chikanga mere pusia tani mwenye bada bwana. Tauma la ule. Hebu kazi rozikana. Bana byafumanya kubona kwa kwabo.
Amen.
Ei. Tan mwenye bada bwana. Hebu endelea na sasa. Kuone sejimala kabe kaluka.
5. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Hapo Bwana sasa. Sasa alipoonyeshwa na akaambiwa hesabu na akasema sasa amini, na akaamini Mungu. Sasa lazima ukubali kuamini Mungu, si ati kuamini wanadamu. Haleluya.
Amen.
Amini Mungu, amini nguvu ya Mungu, amini ukuu wa Mungu, amini uwezo wa Mungu, amini mamlaka ya Mungu, amini wewe umechaguliwa na Mungu, amini wewe unapendwa na Mungu, amini wewe unalindwa na Mungu, amini wewe unapiganiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Hazina yako iko mbinguni. Ndio hapa anaambiwa olavlambo vadafuma mlunguni ndevifuma kwa wadamu. Unanipata?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na alipoambiwa angalie mbinguni, unajua mimi na saa ingine napataka kaufunuo hapo kidogo. Alipoambiwa angalie mbinguni, ndio akapata kodi ya mkanolo raka sasa bata. Kapata password.
Sasa alipoangalia mbinguni akapata paswa, akaja kazaa watoto ngapi? 12. Ndio ukoo hiyo tumefika mpaka hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toka hapo nenda kwa Hesabu 21. Umemnyang'anya maji. Basi babu, waambie wakupatie matiti.